Kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA Kanda ya Ziwa imefanya ukaguzi usajili wa laini kwa kutumia alama za kidole katika makampuni yanayotoa huduma za mawasiliano na kubaini zoezi hilo kwenda vizuri licha ya mtandao kutokuwa vizuri. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya zoezi hilo kukamilika, mkuu wa TCRA Kanda ya Ziwa Francis Mihayo amesema wameamua kwenda kuangalia utekelezaji wa zoezi hilo sambamba na kuwataka mameneja wa huduma za mawasiliano kuendelea kuwasajili wateja wao kupitia vitambulisho vya aina tano vilivyopitishwa kisheria.
Leo Mamlaka ya Mawasiliano, wafanyakazi wote tumefanya zoezi moja la kutembelea watoa huduma walioko Kanda ya Ziwa ambao ni watano wa mawasiliano ya simu kwa maana ya TTCL, Vodacom, Halotel, Airtel, Tigo pamoja na Smile. Kwa ujumla sisi tulichokifanya, tulienda kuangalia utekelezaji wa zoezi la usajili kwa kutumia alama za vidole ambalo lilianza jana. Jana hatukuweza kufanya kwa sababu jana ilikuwa ni siku ya sikukuu ya wafanyakazi na wengi wao hawakuweza kufanya kazi siku ya jana. Tulichokiona kwa ujumla, zoezi linaendelea vizuri. Linaendelea vizuri kwa wale wote ambao wana vitambulisho vya taifa. Tumeenda maduka yote, na katika maduka yote kuna mahali ambapo wafanyakazi au watu binafsi wameenda kusajili laini na kujikuta kwamba wanafanikiwa kufanya usajili kwa kutumia vidole. Kikubwa zaidi ambacho tumejifunza na tutawaagiza pia watoa huduma walioko Kanda ya Ziwa ni kwamba mwitiko wa watu ni mkubwa. Kwa hiyo matokeo yake kwenye baadhi ya maduka tumekuta kwamba watu ni wengi na wameanza kuitikia huo wito. Kwa hiyo matokeo yake kuna msongamano mkubwa hayo maeneo ambayo tumeyatembelea.
Amewataka mameneja wa makampuni hayo kuongeza idadi ya maeneo ya kusajili pamoja na mashine za kusajilia ili kupunguza msongamano wa watu kwenda sehemu moja, huku akiwataka kuendelea kusajili laini mpya kwa kupitia kitambulisho cha mpiga kura.
Ilikuwa ni tatizo dogo, lakini wamerejea na wanaendelea na usajili wa kawaida. Nitoe rai tu kwa watu hasa walioko Kanda ya Ziwa, tusisubiri mwisho wa mwaka, kwa maana kwamba kitambulisho unacho au nambari ya kitambulisho cha taifa unacho, lakini unangojea mpaka mwishoni ndipo unaweza kwenda kusajili laini yako. Tunaomba tu waende tu wakati wowote, saa yoyote, waweze kwenda kusajili laini zao upya. Lakini vile vile tumewaambia watoa huduma kwamba waendelee pia kuwasajili watu ambao hawana vitambulisho vya taifa ambao watahitaji laini mpya. Kwa sababu kama unayo laini ya sasa hivi ulishasajili kwa vitambulisho vingine nje ya kitambulisho cha taifa, utaendelea kuitumia. Lakini fanya juhudi ya kuhakikisha kwamba unapata kitambulisho mpaka itakapofika tarehe 31 Disemba huo umeshasajili laini yako upya. Na kwa wale ambao hawana laini, kwa maana anaenda kwa mara ya kwanza kutafuta laini ya kampuni anayotaka impe huduma, tumewaagiza kama hana kitambulisho cha taifa basi awasajili kwa vitambulisho vingine, lakini wawaeleze kwamba usajili huu wanaofanya ni usajili wa muda ambao wanatakiwa wahakikishe kwamba wanapata vitambulisho kutoka NIDA. Na nitoe ufafanuzi, kuna watu ambao wanapotosha, wanasema kwamba lazima uwe na kitambulisho umekishika mkononi. Hapana, unapofanya taratibu za kutafuta kitambulisho baada ya kumekamilisha fomu na kuzipeleka kunakohusika kwa maana ya NIDA, NIDA watafanya tathmini, baada ya muda watakupa nambari ya kitambulisho chako ambacho bado hakijatengenezwa. Kwa hiyo nambari ile ukishaipata, we nenda kwa mtoa huduma na ile nambari utasajiliwa na utakuwa umekamilisha usajili kwa kutumia alama za vidole.
Wakizungumzia zoezi hilo, meneja wa huduma ya mawasiliano kampuni ya Airtel Jacqueline Kahaya amesema zoezi ni zuri kwani kwa jana pekee walisajili zaidi ya watu 100, huku mkuu kiongozi wa kampuni ya Vodacom Kanda ya Ziwa Domitian Mkama akidai walisajili wananchi 53. Baada ya hapo mtandao uligoma.
Kwa Airtel Mwanza branch Zoezi letu linaendelea vizuri kama lilivyopangwa. Kama mnavyoona wateja wetu ni wengi wamejitokeza, tunashukuru kwa hilo, na so far hatuna changamoto yoyote, kila kitu kinaenda shwari kabisa. Kwa wale wateja wetu ambao hawajui namna ya kupata, kwa sababu sio wote walikuja na kitambulisho, wengine hawana kitambulisho lakini walisajili. Tunawaelekeza vizuri njia sahihi ya kuweza kupata namba zao kwa kupiga nyota 152 nyota 00 reli. Wakipata namba tunaendelea na zoezi kama kawaida.
Kwa majina naitwa Domitian Mkama, ni mtendaji mkuu kiongozi. Naitwa Domitian Mkama, ni mtendaji mkuu wa Vodacom kanda ya Ziwa. Nasimamia mikoa 8 ya Vodacom ndani ya kanda hii ya Ziwa. Leo hii tumeanza sisi, of course tumeanza toka jana zoezi la usajili hapa ndani na tulifanya vizuri tu jana. Nadhani tulisajili kama wateja 240 na kitu hivi mpaka mchana saa 8 wakati tunafunga ofisi zetu. Leo asubuhi tulianza vizuri, lakini tumefanikiwa kusajili wateja kama 30 na kitu tu hivi na mashine tukaambiwa kwamba kuna tatizo la taarifa kutoka NIDA. Unajua unaposajili kwa kutumia usajili mpya ni kwamba lazima taarifa ziwe verified au zithibitishwe na NIDA. Kwa hiyo sasa hivi kila unapoweka namba haiwi haithibitishwi. Kwa hiyo hauwezi kuendelea na usajili.
Vizuri sana, na sisi kama Tigo kama mnavyoona tumejipanga na system zetu ziko vizuri sana. Kwa hiyo wateja wote wanaoingia tunahakikisha kwamba wanasajiliwa, na kama mkurugenzi alivyosema, wale ambao hawana vitambulisho vya NIDA tunawasajili kwa vile vitambulisho vinne vilivyohalalishwa na kampuni ya TCRA. Kwa hiyo usajili unaendelea vizuri na kwa kweli mwamko ni mkubwa, kwa sababu kuanzia TCRA wametangaza wateja ni wengi, kama mlivyoingia duka limejaa, na si kawaida kuwa na wateja wengi kiasi hichi katika kipindi hichi. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa sana.
Zoezi hili la uhakiki au usajili kwa kutumia vidole ni kwamba linaenda vizuri. Uitikio kwetu sisi TCL kwa duka letu hili kubwa ni umekuwa mzuri, kwa sababu watu wameanza kuja wakiwa wachache, wanaongezeka kadri saa zinavyozidi kwenda, na tumekuwa tukiweza kuwapatia ile huduma kama ilivyo, yule ambaye ni mpya na yule ambaye ana hakiki anaye exist. Changamoto imekuwa ndogo ndogo tu kwa sababu katika upande wa utekelezaji, kwa sababu inahitaji uweke kidole hichi, saa nyingine inatokea mtu anabadilisha.
Baadhi ya wananchi walijitokeza kusajili laini hizo walizungumzia changamoto wakati wa kusajili laini hizo ni mashine wanazotumia kutumia muda mrefu.
Kwa jina naitwa Amos Rumanyika, nimekuja kusajili laini yangu ya Tigo leo hapa, lakini kuna changamoto kwa sababu tumefika muda mrefu hapa, tunaambia mtandao unasumbua. Basi kwa tunaomba hili swala wangeweza kuliangalia kwa mapana zaidi, ili basi mtu akifika hapa anasaidiwa mara moja na kuondoka. Ukizingatia ni siku za kazi, watu wako kazini, kwa mtu anaweza kukaa hapa zaidi ya masaa 5, masaa 6, inakuwa leo ni shida.
Raia. Ila tu cha msingi ninachoomba, tunapokuja si wazee tupate viti vya kukaa tukisubiri, kwa sababu zoezi ni la polepole. Asanteni.
Lakini tangu la huku ugumu kwa wananchi wanaoishi vijijini
Pale kuna ugumu kwa sababu wengine hawana habari kama kuna huu nani usajili, mpaka labda wapate waambiwe. Na mimi kwa mfano nilikuwa sina habari, nimesikia tu ndio nikachepuka nikaja.
Subscribe MCL Digital.